Utaratibu na ndio sheria inavyosema. Lakini ninachotaka kusema, na nataka hili niwe wazi kabisa, kuna baadhi ya madereva ambao wanaona makosa ya usalama barabarani kama ni makosa madogo madogo ya kuchezea chezea, wanafanya mzaa ambao unapelekea kutokea kwa ajali ambazo ndio zinasababisha vifo vya watu, watu wanajeruhiwa. Wewe ni dereva, umepata mafunzo ya udereva, unategemea tukupe elimu gani barabarani? Unategemea tukupe elimu gani barabarani? Sasa nasema hivi, kwa dereva anayetegemea akamatwa amefanya kosa tumpe elimu barabarani, hiyo hatutafanya. Kama unategemea kupata hiyo elimu barabarani, ni afadhali usiingie barabarani kuendesha gari. Acha gari lako nyumbani kule. Hiyo usitegemee, hatutafanya. Tutakuchukulia hatua pale pale utakapokuwa umefanya kosa. Tunataka kukabiliana na hizi ajali za barabarani. Hatuwezi kukubali watu waendelee kufa, watu waendelee kujeruhiwa eti kwa sababu ya madereva wanataka tuwafundishe barabarani. Hilo hatutafanya. Lakini ninachotaka kusema, hatutawaonea, hatutamuonea mtu. Kama utaonewa kwamba umechukuliwa hatua kwa kosa ambalo hukulifanya, hebu nione mara moja. Askari wetu tumeshawaelekeza, hatutambambikizia mtu kesi, na askari atakayefanya hivyo tutamchukulia hatua. Mimi naomba tu tupate ushirikiano wa pamoja, tuwe makini barabarani, tutii sheria, tena kwa utii wa sheria bila shuruti. Yule ambaye hatataka kutii sheria tutamshurutisha. Tufike mahara sasa tunapozungumza masuala ya msingi, masuala ya maisha ya watu, hebu tuache mchezo huu, tuache mchezo wa kuchezeana chezeana hapa. Makosa ya barabarani ni sawasawa na makosa ya uhalifu wa aina yoyote ile. Hakuna sheria ambayo imeeleza, mimi sijawahi kusoma hiyo sheria kwamba akikamatwa dereva amefanya kosa barabarani basi apewe elimu. Hiyo sijawahi kusoma mahala popote. Kwa hiyo tuwe makini, tuache mchezo na masuala ya usalama barabarani. Lingine limezungumzwa kuhusu bodaboda kwamba tuna